Yanga, mleteni Yanga. Magoma huku anashalainisha. Bala, bala, bala baba. Nakwambia bala. Budanisi. La pili ndugu wasikilizaji hapa. Na goli la pili anapiga hapa. Mukwala! La tatu, la tatu ndugu wasikilizaji. Ndugu wasikilizaji. Debora! Utajua mwenyewe utajua.
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Ndugu mchambuzi wa habari.
Safi, kwema.
Kwema, mimi naitwa Papa Cheche aka Papa Cheche.
Naona safi.
Mzee wa Simba safi kabisa. Watoto wangu vijana wangu wanakula baga hapo Masri hapo. Wanakula baga Masri hapo jana, kama uliona kwenye mitandao walikuwa wanaogelea kidogo kwenye maji ya baridi barafu zile. Hao ndugu zetu huyu Magoma kasharibu kule ndani ya nani. Kwa hiyo ukiona jirani yako kuna moto, wewe usipeleke maji, peleka petroli ulipua kabisa.
Ah bwana.
Nakwambia wametikisika.
Wanasema hawajatingishika na Magoma.
Magoma katusaidia sana. Kesho kuta ile tarehe 8 tunapiga sita wa. Tunapiga sita mapema kabisa.
Kwa Magoma kashawasaidia.
Yaani kashatusaidia, kashawalegeza hawa. Viongozi kule sasa hivi wanakimbia tu kwenye vyumba vile Jangwani kule wanakimbia kimbia tu.
Wanakimbia nini?
Wanakimbia tu Magoma kachachafua hali ya hewa.
Hali si hali.
Hali si hali, injinia kule anachanganyikiwa.
Hali si shwari.
Anapiga simu kwa JSM, bwana vipi mzee tunafanyaje hapa? Hii ngoma huyu mzee anataka kuletea kisindi mtini.
Anataka kuleta?
Kinini yani kuku ashachanganyika na kanga sasa. Hawajui ingie banda gani. Maana sasa kama ushawahi kufuga kuku wewe, unaweza kuwa unaweka banda moja kuku na kanga. Sasa jioni wakati kulala kanga anamfukuza kuku, kuku nasema na mimi nataka kulala. Ndio kilichokuta Yanga sasa hivi.
Wanakimbizana.
Nakwambia safari 6 tarehe 8 kesho kutwa 6. Na wewe njoo uwanja wa Taifa, njoo nioje tarehe 8 ile.
Sita.
Kuna mtu anaitwa Mukwala. Mganda huyo. Mukwala Simba Mukwala. Waja! Watu wengi. Simba, Simba.
Huku Magoma
Magoma shasha moto kule. Yaani kule sasa hivi tuna shati ya petroli kule.
huku Magoma huku Mukwala.
Yaani hapa wewe yani kwa mzee Sunguti kijiweni hapa. Sunguti mwenyewe hapa anaweza kafunga kijiwe chake cha kawa hicho.
Akaondoka.
Mimi nakwambia atafunga kijiwe cha kawa hicho. Yaani sabaratisha.
Mtasambaratisha vibaya vibaya.
Napiga 6 nakwambia tarehe 8. Napiga 6.
Washajichanganya.
Wachaji changanya shangia yani choo cha kike hichi kinaitwa.
Magoma kashaleta wepesi.
Magoma kacha yani kasha kabisa ufunguo sasa.
Na Magoma anataka ufunguo.
Anataka ufunguo kabisa, afungue na kile chumba si namba 4 pale Jangwani pale kwenye klabu ya Jangwani pale. Na kile chumba kile kina engineer wamekishikilia tu kile.
Afanye mambo.
Hii mwaka wa Simba huu. Yaani misimu hii mitatu minne mbele tunafumua tu hapo.
Ishara za Magoma hizi.
Yaani ishara za Magoma kashatulainishia tarehe 6 utasikia Kibu Dennis. La pili ndugu wasikilizaji hapa. Na goli la pili anapiga hapa. Mukwala! La tatu, la tatu ndugu wasikilizaji. Ndugu wasikilizaji. Debora! Utajua mwenyewe utajua. Kwa hiyo
Magoma kashaweka wepesi.
Magoma kashachafua ile hewa. Yaani ukisikia kuku ameshanganya kanga ndio hiyo wanafukuzana jioni wakati wa kulala.
Ni kwa donoa tu.
Kuku anataka kulala, kanga anataka kulala.
Kwa donoa tu.
Kwa donoa tu, nipeshe lale mimi nipeshe, ndio hivyo chatokea huko.
Ni
Yaani huko tayari hata msemaji wetu wa Mediali amezungumza kabisa jana. Kasema ukiona kwa jirani kuna kamoto, wewe usipeleke maji.
peleka petroli.
Peleka petroli unguza kabisa.
Lipua.
Alipua sita zinawahusu.
Poteza.
Sita zinawahusu.
Waachie ofisi au
Nakwambia iwachie, yani pale sasa hivi naona sasa wameenda kwa rufaa, nimesikia. Nasikia wanasheria wamekwenda kwa rufaa mapema. Ile kesi imesogezwa mbele kidogo. Lakini tayari tushawachanganya hii kidogo. Tushapagawisha.
Magoma kashachukua ushindi.
Na Magoma kashachukua ushindi. Yaani wanavyoenda si leo si South Africa si wanakwenda nani? Si tuko Misri leo wiki ya pili inakwenda sasa. Tuko Misri pale.
Na huku Magoma kashafanya mambo.
Vijana wanachezea maji ya barafu tu yale. Unaona maji ya barafu yale. Maji ya barafu yale unaogelea maji ya barafu yanaruka juu hivi kama uliangalia kwenye mitandao.
Na huku Magoma kashafanya mambo.
Sio mchezo. Huku Magoma anasema nataka funguo namba 4 chumba namba 4. Watu wataki chumba na sio kile. Nataka kuingia hapo.
Nipeni ofisi.
Ndugu msikilizaji, ndugu mwandishi wa habari, hawezi kumlipa mshahara Aziz Ki yule.
Atamlipa mshahara Aziz Ki yule.
Hawezi.
Magoma.
Sina mengi ya kuzungumza lakini wewe tarehe 8 rudi kwenye kijiwe hichi kwa mzee Sunguti, njoo kunyoka hapa, utasema kweli Cheche uliongea, Papa Cheche uliongea kitu.
Sita.
6 nakwambia kuna vijana wamesajiliwa Simba 11 wanatisha. Yaani ile kipindi cha kwanza Yanga shakula 4. Yaani kuja kudia 45 ya kipindi cha pili kile kuna goli nyingine, kuna nyingine tatu tena nyingine.
Jinja.
Yaani nakwambia napiga 7.
Joshua Mutale.
Sita sio 6-2.
Ishaongezeka tena.
Nakwambia napiga ile nimeongeza moja hapo imekuwa saba kabisa. Maana Mutale nilikuwa nimemsahau. Ule Mzambia ule. Huyo unaambiwa anapekecha kijiji hicho mpaka naunguza nyasi zote. Mimi nakwambia Yanga utalia kina Sunguti nakwambia.
Anapekecha.
Mtalia nakwambia mzee. Na unacheka mtalia. Yaani nakwambia Nakwambia cheche zitaoka.
Cheche wana. Unawatisha.
Nakwambia wachezaji 11 sio mchezo. Mimi wa Bongo naingiza watatu, nachezesha 8, alafu wa Bongo naingiza 4, tuacheza Kapombe, atacheza nani? Atacheza Balala, basi wengine wote napiga nani wa kimataifa. Piga saba kama wamesimama.
18 ngapi? 12.
Wote wasikia Mukwala, Mukwa Kebunenesi, Mutale.
12. Kumbe mtatufunga kweli. Wachezaji 12 kwa
Yaani nitawapasua,
Natamba
21.
yani nitawapasua vibaya sana.
Sita kweli mnatufunga.
Na sasa hizi mzee Magoma kashanilainishia.
Wachezaji 12.
Yaani napita ile njia nyembamba ile naiona.
Kwamba Magoma karahisisha, kasafisha njia.
Mapema na wararua hawa. Yaani kasafisha njia. Hawachomoi.
Magoma katia wepesi.
Nakwambia kati ya wepesi alivyowavuruga sasa hivi hata ndege sasa hivi hazipakiliki. Unasikia wanaondoka leo lakini watu waondoka wanasikitika kwa jamani nyuma tukirudi inakuwaje? Si mkosi huyu nakwambia vijana wangu wanakoga maji ya barafu Masri hapo.
Isije kama
Maji ya barafu anaruka hivi anaruka kama mamba vile anavyocheza na maji kwenye mto. Baba yani wachezaji wamevua mashati yani mpaka raha. Yaani mpaka yani Yanga unaona gele tu. Watu wana wiki mbili wao ndio wanaanza safari leo.
bwana.
Waje warudi sio wamechoka. Napiga saba. Ndugu yangu sina cha kuongea mengi sina.
Wana wa Yanga wanafanya maandalizi ya Big Town.
Wapi bwana nakwambia unaenda siku mbili tatu watarudi hapa nakuja kupiga saba tarehe 8.
Wamechoka.
Wamechoka kurudi hapo shaka kwenye ndege napiga 8. Napiga za kutosha.
Misri kule kwenye maji.
Watu wanaoga maji ya barafu ya barafu yani kama unavyoona mamba anavyoogelea tu kwenye maji ya mto. Yaani anaruka juu mpaka unaona gere mtu. Yaani mpaka unaona gere maji yanaruka kama yani wachezaji wa mvua wepesi.
Asharudi wepesi.
Wanasema mleteni Yanga, mleteni Yanga. Magoma huko analainisha. Bala, bala, bala baba.
Bwana.
Nakwambia bala.
Fanyika pale kila mwana Yanga na sio mwana Yanga alijua kilichofanyika pale Figisu.
Magoma anataka kumlipa mshahara Azizi.
Magoma ana uwezo wa kumlipa mshahara mtu zikii.
Anataka kumlipa mshahara Chama.
Yeye kama Chama atamweza kumlipa mshahara bwana.
Amlipe mshahara Pacome.
Yeye kama na nini mimi nimpe namba ya Chama hapa amfanyia mtumie muamala kule. Maisha yaende.
Muamala gani ya ofisi hamjampa?
Mwa ofisi ataongeza ofisi yule bwana.
Ofisi.
Ana uwezo gani wa kuongeza ofisi?
Mpeni ofisi.
Utamweka makablasha bana ana saini nini yule?
Ana saini saini.
Ah, hamna lolote. Wale wazee wanongwa. Unajua nataka nikwambieje? Kwa nini watu wanasema eti kwamba mesali ya kusema ubwela umara? Ina maana asilimia kubwa watu tunawajua watu design umara.
Bwela.
Kwa nini hivyo? Ni watu wanongwa.
Watu wanongwa.
Yaani mtu mwenye kupenda nongwa nongwa. Yaani yeye kitu chochote haki kwa numa numa.
Numa numa.
Hataki kukuta unakula supu, naona mambo yako safi, ina maana ana roho ya kimaskini.
Nongwa.
Nongwa.
Nongwa tu.
Ehe, ndio yule Magoma. Magoma tulijua kabisa kwa sababu hili swala mimi sisemi mengi, sina uwezo wa kuhukumu, tunaachia vyombo vya sheria vitafanya kazi yake. Lakini kwa Magoma mpango wake hatafanikiwa pale Yanga.
Ameshinda kesi.
Ashinde wapi?
Kisutu.
Ameshinda na njaa, ameshinda nini?
Ameshinda kesi.
Kesi anashinda, unafikiri una kesi hakuna nini? Kesi viongozi waondoke hapo, yeye akienda pale atafanya nini?
Anataka viongozi waondoke. Na akaiomba mahakama imsaidie kuokoa kile.
Hiyo suruali yake tu anayevaa wakati mwingine hata haijanyoshwa kama mimi. Anaweza kuongoza ofisi kubwa kama ile?
Atamlipa mshahara.
Wewe unafanya masiala nini? Wewe unafikiri mchezaji, yeye ni mchezaji yule umpe katuni mbili tatu tu za maji. Chama leo unamhudumia Chama.
Au Magoma maji ananunua bwana.
Anunue maji nini yule anakaa Uswahilini tu.
Katoka saba.
Yule anakaa Uswahilini tu kwa zangu mimi huko. Uchochoro nyingi basi. Njaa ndio ilompoza. Yule alichokosea yule amekumbuka shuka usiku umekucha. Kwa sababu gani? Yeye kama yeye, kama alikuwa anatafuta kiki, hakuja tafuta kiki aina yote bali kajizalilisha. Kwa sababu ule umri wake na mambo anayofanya sasa hivi wa Tanzania wote wamemgeuka. Hasa wapenda Yanga wote wameshambadilika. Hata naamini kabisa hata majirani zake waliokuwa pale hata salamu hawezi kumsalimia. Kwa sababu gani? Mtu yoyote anayekufuatilia kwenye maisha yako au anataka kuvurugia mipango yako alafu ukamjua, ina maana huyo mtu never milele.
Kwa
Yaani huwezi kukubaliana naye na mpaka unaingia kaburini.
kawachokoza vibaya.
Ehe. Sisi sasa hivi tunatamba uongozi wa Engineer Hersi pale.
Dogo, hamna mheshimiwa kawa basi.
Umeelewa? Tuna wachezaji akina Pacome, tuna wachezaji akina Chama, yaani sasa hivi mchezaji yoyote anatakiwa. Kwanza timu yetu ya Yanga basi kama sheria ingekuwa inaruhusu hii timu ingekuwa ihamie nani Spain. Inacheza ligi kule Spain.
Sio hapa Tanzania.
Pointi zije hapa sio kule.
Iache kusumbana kina Magoma.
Sio tunashangilia tu namna hii tunacheza na kina Mbappe.
Sio uko hapo unasumbana na kina Magoma.
Ulevel tuliofikia sasa hivi. Sio tusumbuane na watu ambao wa mtaani.
Magoma anataka ofisi.
Ofisi ya nini? Wanataka ofisi ili afanyeje?
Iongoze Yanga.
Aiongoze Yanga na uwezo wa kuongoza Yanga.
Aiongoze Yanga.
Yanga hawezi kuiongoza kwa sababu Yanga kubwa kushinda yeye.
Na Magoma akasema nyinyi wanachama mtulie, yeye ndo anajua kucheza mziki.
Yeye mwenyewe kwanza ni mwanachama. Yeye mwenye chama hai.
Yeye ni mwanachama.
Ameshaionyesha kadi yake.
Na anasema yeye anaijua Yanga.
Ah, no.